Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari.
Okay.
Team Zari bwana, wanapenda sana kuchokonoa na kukuza mambo
Yaani vitu ambavyo vingine ukivifikiria havina uzito wala havina maana, lakini wenyewe sababu shakuwa gani inajikuta.
havina maana.
Ndio maana kipindi kile Wema Sepetu alipoposti alikuwa amevaa sini pajama ile, akaja akaambia kwamba wewe unamwiga Zari the Boss Lady nini nini, unavaa pajama kama ya Zari, unamwiga tu Zari ndio kila kitu. Wema akamwambia jamani, hivi nguo anatengenezewa tu Zari wenu? Kila nguo huwa anatengenezewa Zari peke yake. Wengine tusivae nguo ya hivi kwamba eti Zari ashakuivaa. Kwa sababu kiwanda kitengenezi nguo kwa sababu ya kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Lakini sisi tukivaa kwa sababu Zari ashakuivaa, inaonekana sisi tumemwiga. Kwa sababu unakuta sometimes hata amfuatilii Zari, amuone hata kavaa nini, Zari kafanya nini, lakini akishavaa mtu fulani Zari, Zari naishavaa.
Kawema aga kamuogopi Zari eti?
Sasa kamuogope nini? Yaani akamuogopi kabisa yani, anaona tu kawaida. Sema tu labda kwanza kamuogopa kwenye vitu labda pesa na labda Zari ana pesa nyingi, lakini haogopani kihivyo yani Zari amuogopi Wema, Wema amuogopi Zari. Umeona? Kwa hiyo wa timu Zari hawa washakalili maisha kwamba mwanamke mwingine au wa kibongo bongo star akifanya kitu ambacho kinafanania au akavaa kiatu ambacho kinafanania na Zari the Boss Lady, ameiga. Akifanya kitu fulani akabana nywele kama Zari the Boss Lady ambayo style fulani ashakuifanya, ameiga. Akivaa hivi nguo akaonekana muonekano fulani, ameiga. Sasa kwa hiyo sisi tunajikuta mpaka sisi wapenzi wetu huku mtaani sasa wakifanya kitu umemwiga Zari. Umeanza tabia za Zari. Kwa nini unavaa nguo kama Zari the Boss Lady? Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji. Timu Zari mpunguzie vitu vingine ambavyo havina mashiko mnaviacha.
Sasa hapa bwana wamechukua picha ya Zari the Boss Lady kipindi kile anaenda kwenye, ilikuwa ni siku ya Simba pia, Simba Day mwaka jana, akiwa na Diamond Platnumz, na alivaa katika muonekano fulani hivi amazing na akafunga sweta lake jeupe.
Mwaka jana. Okay.
Nadhani hapa alikuwa anataka kuleta radha kati ya kiatu pamoja na sweta, au sio? E bwana, sasa Hamisa pia na yeye bwana siku ya jana akaonekana amefunga naye sweta lake la kijivu, alikuwa naye anataka kuleta radha kati yake pamoja kati ya sweta na suruali na track aliyokuwa amevaa hiyo, na akabeba mkoba wake vizuri.
Okay. Track ilikuwa amevaa. Sawa sawa.
Sasa Team Zari wanadai kwamba kwa nini afunge sweta kama ambavyo alifunga Zari the Boss Lady? Aliyeanza ni nani? Aliyeanza ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo tunaweza tukaweka conclusion kwamba Hamisa kamuiga.
Kamwiga Zari.
Sasa huyu hapa kaja akasema, jamani, mmegundua nini?
Nimegundua nini? Kwamba Hamisa naye anataka afananie kila kitu na bosi wao Zari the Boss Lady.
Kwamba alimtamani
Tajiri kama tamani siku ile amependeza akajifunga na sweta, kwa na mimi nafanya hivyo hivyo jamani. Mbona vitu vingine kuna wangapi shaji wanafunzi kama ndio hivyo sasa, ingekuwa na watoto wa kike shuleni ndio wanafunga sana masweta kiunoni.
Zari mkawaiga wale.
Wakaiga kule sana, tunasema naye kaiga kwa wanafunzi kwa sababu watoto wa kike shuleni ukuta wengi wanatawanyika wamejifunga masweta viunoni wapi?
Wanatakiwa wanafunzi wamshtaki pia Zari, wamwataki.
Sasa hapa Hamisa Mobetto kuonekana kajifunga sweta siku ya Simba kama Zari the Boss Lady naye alikuwa wameenda kuangalia mpira na Diamond uwanjani, kajifunga sweta, wanasema kwamba Hamisa amemwiga bosi wao. Jamani, vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo anaonekana Hamisa. Sema tu ni kwamba hawa watu wanampenda Hamisa. Yaani timu Zari wanampenda Hamisa, huwa wanajitahidi kila muda awe mdomoni mwao wamuongelee, na sio kwamba eti wanamchukia. Kila muda wanafanya hicho kitu ili yaani hapo jua wanazidi kumpush. Kila siku unamuongelea mtu unazidi kumpandisha juu na atazidi kupanda juu mawinguni.
Anasema kwamba wonders shall never end. Anasema this ya shower girl no get joy. Anasema kwamba anasema huyu mwanamke atakuwa anaumwa ugonjwa wa kuiga.
Kwa kwani kafanya nini sasa hapo? Kuiga yani, jamani kitu kidogo hivyo timu Zari. Kweli? Jamani hapo mbona tunaweza kuwashusha sa credit jamani. Mbona mlikuwa watu wazuri sana mwanzoni sasa hivi lakini mambo yanabadilika.
Huyu anasema kwamba mimi nauliza, mbona mama mdogo kapwaya anazidiwa na huyo mwenzie, au magodoro kaloweka maji? Kwamba voice ni Baba T.
In Baba T voice magodoro tumeweka maji.
Kwamba anasema huyu mwenzake mbona nyama zipo
Lakini Hamisa kama vile limepwaya hivi kwamba iko takiwa avae track moja ibane hivi, ibane ionekane Shape lipo.
kapwaya.
Ndio maana akajifunga sweta.
Wanachokimaanisha ni kwamba au magodoro ameloweka maji.
Maana ajenda na magodoro na shape limepungua. Shape lipo, ndio maana akafunga sweta ili asiwatamanishe watu.
Sema amevaa kitu kikubwa. Amevaa track kubwa.
Mimi kasi labda ameamua kujifunga sweta ya kiunoni ili watu wasija kusema kwamba wakawa wanamtamani uwanjani mle. Umbo lipo, shape la kuzidi.
Sasa kwamba in this life anasema there is no copycat. Anasema si life tu. Sasa kwamba Diamond alilipwa na Mo, ndio maana akakubali kuvaa t-shirt ya logo ya Mo. Anasema ila Sport Pesa hawakulipa, ndio maana logo yao ilitolewa kwenye t-shirt yake. Umeshaelewa? Lakini dada yeye anavaa tu.
Ya ye hapo ameelewa hivyo kwamba tofauti ya jezi za, kwa sababu hapo jezi ziko tofauti ya Mondi na za kina Zari, kwamba Mo haina ile ya Diamond haina Sport Extra, Sport Pesa. Alafu sasa namwambia kwamba anajaribu kuelezea Diamond alilipwa pesa na Mo, lakini Sport Pesa hawakutoa pesa kwa sababu unajua of course Steve Diamond ni brand kubwa, hawezi akawa anavaa akawa anatangaza kitu cha mtu wakati ni mtu mkubwa sasa hivi.
Ndio ilikuwa hivyo. Mimi mbona nilikuwa sijagundua hilo.
Kwa kufuatilia hiyo swala hiyo, hawezi akavaa hiyo Sport Pesa kwa sababu Sport Pesa inabidi wamlipe pesa. Kwamba jamani mimi navaa mnanilipa hata kama ni kwa siku moja, hata kama ni mkataba nini mna, lakini akivaa hivyo hivyo mwisho wa siku unashangaa watu wanazidi kuwapandishia brand watu kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa, ndio maana akabidi ile Sport Pesa t-shirt yake hiyo plain isiwepo.
Picha yangu itatembea.
Itakuwa sawa waingie mezani ili niweze kuvaa mnipe pesa. Mtu mkubwa sasa hivi.
Kumbe mambo kitu kidogo tu unalipwa.
Ya, na kipindi kile nilikuwa naangalia mpira.
Kwa hiyo hapa sasa, hapa alilipwa au tu alienda kunani? Alienda ku mimi sifuatiliagi mpira.
Fanyeje?
Alilipwa na Mo kuvaa hizi nguo?
Yani anaweza tu alichukua tu kama vile kwa sababu ni Mtanzania mwenzake, akapenda ngoja tu nimsupport. Lakini kwenye swala ya Sport Pesa, ile logo ile kwa sababu ni kampuni ya nje. Unaona sasa angevaa afu ni mtu mkubwa sasa hivi. Juzi kati hapo nilikuwa naangalia mpira hii siku ya Yanga Day, Manara alimletea maji. Alipoletea maji yale maji akasoma akasema hapana. Akabidi abandue ile, akamwambia mtoni nani? Mtoni nani ile kasha lile la juu lile logo lile si nini mara uhai si mara si kwa ni maji gani?
Alikuwa maji gani?
Wakabidi alitoa lile, sikuona karibu, wakametupa akampa maji ambayo hayana kitu chochote. Kwa maana yake ni watu mastar, kwamba mimi siwezi nikatumia kitu cha mtu nikamtangazia biashara yake. Kwa lazima kidogo nionyeshe utofauti. Mambo ya brand.
Mambo na yenyewe haya shida.
Ukubwa huo ndugu yangu. Yaani ukishafikia hatua ujione kwamba ni wa muhimu. Sio unakuta na kunywa tu maji.
Mbona sisi tunakunywa tu?
Kunywa kwa sababu wewe haujulikani popote. Unakunywa tu maji, chukua tu yoyote kunywa, maisha yanaendelea.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba anajitahidi kuziba mpaka pochi. Hivi ni anasema kwamba hivi ni anasema kwamba hivi ni lini atasimama akiwa amenyoka jamani?
Nani Hamisa?
Eti anajitahidi kuziba na pochi. Anasema hivi ni lini atasimama akiwa amenyoka? Sasa hapa ameziba nini?
Sasa nyoki yuko kwenye gwaride JKT. Sasa hapo kazi hapo tu ni picha tu ya kawaida.
Yaani